But kitu kile ambacho hakikuwa salama, alipata kazi na akaajiriwa na mwanaume. Na huyu mwanaume alipomwajiri kazi, imagine sasa unaanza kutongozwa na mwanaume, eh? I wish anaweza tupigia simu atusimulie hii kisa vizuri. Hapa tu Kitui, Kitui, watu wa UK mko na maneno mengi sana. This Kitui one, Kitui Kenya, this Kitui, Kitui County number 015. Hapo tu ukipanda mlima hivyo. Ukipanda tu mlima hivyo, ukitoka ni Karundu, Karundu. Alisema ni Karundu ama Karundu. Inataka Karundu. Kipanda tu hivyo hivyo polepole tu. Akaniambia, "Captain, maneno ile niliona mimi." Hata alitupigia simu hapa hewani. Akaniambia, "Sasa hivi tunavyozungumza, Captain, mimi niko kwa barabara natembea na mguu." I don't know kama ni kisa ya ukweli ama alikuwa anatupimia white, but I think ni kitu ya ukweli. Ananiambia, "Captain, mimi niko kwa barabara natembea na mguu." Huyu mwanaume alikuwa ananionyesha vitu zingine siwezi nikataja. Hey, these things, my brothers and sisters. Mimi naona ni kama nitaandika barua kama Paul. Maneno mengine tunayozungumza ni ukweli, na ukweli mtupu. Imagine umeajiriwa na bosi mwanaume, alafu yeye hata haoni wanawake, na sisemi ya kwamba inastahili kuwa hivyo. Ukisikia kwamba uko na tamaa ya wanawake, nirudie kama mchungaji mwingine ambao ameiba hapa, akasema tafuta mmoja oa, sio kutongoza tongoza huku. Hata leo nazungumzia mambo ya wanawake sana, kwani shida iko wapi? Wacha nizungumze hii kwa sababu ndio iko kwenye jamii na inafanyika. Yaani mwanaume mwaka hujaisha, umetongoza wanawake zaidi ya 20, kila mwezi mwanamke, kila mwezi mwanamke. Sawa sawa, nimeacha hiyo. Akasema, "Captain, mambo ile ambayo niliona mimi siwezi nikataja. Iko nini brother? Huyu mwanaume mara huu nini na nini, eh? Please, such kind of behaviors ndizo ambazo tunazungumzia. Na tabia kama hizi wapendwa, tuziongee ndio zikome kabisa, wakati ambao Yesu Kristo anarudi apate kanisa ambayo iko salama. Iko salama kabisa. Huu mwaka tutengenezane. Alright, anakuja hewani, anaitwa Mchungaji Rosemary, kibao kinasema Yesu ameinuliwa kuliko falme zote, kuliko kila kitu chochote. Anakuja design kama hiyo. Ikifika mwendo wa saa 1 kamili tutakuwa tunapokea.